Yenye accident ilifanyika Mombasa Road wakaleta pale. So mi ndo nimeosha miili mingi, so kina Maina siku hizi wako na ile uoga wa kuingia kazi. Kuosha maiti si shida, lakini mbona waniachie kazi mingi ya kuosha maiti?
Nini?
Mimi nafanya kazi ya usafi bro.
Usafi gani? Usafi gani
Usafi gani?
Usafi
Usafi ni nini?
unafanya?
usafi ya kupanguza na hospitali. Yeah.
Na hizi mwili ni za nini?
Miili ni za nini?
Mwili ni za?
Bro, nimekwambia hii ni simu ya kazi. Hata Biblia inasema sisi ni maiti wanaotembea, lakini wenye wako moja ni maiti wanaolala. Sasa siku moja pia utakuwa maiti unayelala. Kama utakubali kutembea uji, juu sitakununulia nguo. Utakubali kunyoa, juu sitakusonga nywele. Utakubali kukanyaka chini, juu sitanunua viatu.
Ufanye kazi ya 13,000.
Babe, utakubali kufunga kwa wiki mara tatu. Juu chakula sitanunua kila siku, nitafanya kazi ya 13,000. In fact, saa hii vile nafanya mochari, watu wa kwenu wakikuja itakuwa ni offer, nafanya bure. Si ni kweli? Si, yeah.
Ni ukweli.
Watu wa kwenu mimi wa imagine nitawatibu bure.
Okay, hello guys, welcome to Kito Smart KE TV. We say thank you and we appreciate for the love of Kito Smart KE TV family and Kito Smart KE TV team. Tuko hapa na if you like this channel manzi, you can comment, share, like and subscribe ndo tuweze kuwa watu wengi. Tuko hapa na Mr. Timothy. Umesema ndo nani?
Timothy.
Mr. Timothy na mke wake Mary hapa, ambapo wakati tumeweza kuwa sanitize pale, lakini wakakosana kwa kitu kidogo.
Yes.
Na mamako hapa amecomplain sana about jamaa alikuwa muongo kumwelezea kulingana na kazi yenye alikuwa anafanya. So nilikuambia usiende niweze kuongea na yeye then nikuite. So the guy is here na amesema ako hapa kuongea na wewe na kuambia ukweli, because you complain that anakudanganya hakuambii ukweli, si ndio? The guy is here, Mr. Timothy is here as your husband. Bro, mlioana kivipi? Ni ile ya come to we stay ama mlioana kimarriage ya kufanya wedding na rurasho vitu zingine?
Ya mambo na kuoana bro, tulikuja tukaoana, lakini baadaye tulienda kanisani tukaombewa.
Mlienda tu kanisani ama kufanya vitu mingi.
Yeah, tukaombewa. Yeah.
So you have a building marriage iko strong.
Yeah, ndio tulikuwa tunapanga at least tufanye tu kama ni ndoa.
Ni ndoa.
Yes.
So madam, usiharibu ndoa yako sababu ya vitu ndogo ndogo. So the guy is here na mimi nitakupea hii mic. I think kama uko na swali muulize, na kama utakwambia bibi yako uweze kumwambia. Na usimdanganye, mwambie ukweli. Na wewe kama uko na kitu usimdanganye, mwambie ukweli. Na kuna a matter of understanding each other. Si ni kweli? So karibu, asante. Muulize kama uko na swali na kama uko na kitu pia mwambie.
So kulienda aje na hiyo kazi yako ya kufanya mochari?
Yeah, mke wangu ni vile imeniumiza sana kukuambia ukweli. Lakini leo hii nataka niongee nitoke, kwa sababu ni muda mwingi nimekutanganya, kwa sababu nilihofia kufunja ndoa yangu. Juu unajua nakupenda. Mimi nimefanya mochari kwa hii muda tumekuwa na wewe, na ikanisukuma kufika pale ni hali ya maisha na majukumu ya nyumba. Mwanzo mimi nilikwambia sina wazazi, si unaelewa? Yeah. Wakati nilikuwa naishi na mjomba wangu akanitafutia kazi ya OC, nikaingia kwa kazi ya clinic, but certainly nikasikia kuna vacancy ya mtu wa morgue. Mochari by the way inalipa. Kumbuka kazi ya usafi walikuwa wanalipa 13K, hii ya cleaning wanalipa 60K.
Na mbona hukuniambia ni hivi na hivi, mke wangu ni hivi na hivi na hivi, nimepata kazi nyingine, tufanye hivi, nimeona ni niende kwa hii kazi nyingine ndio usaidie familia vizuri.
Mke wangu,
Kwa nyumba lazima useme tu ukweli.
najua chenye unapenda na chenye upendi. Tafadhali naomba upate ukweli. Sipendi kukukasirisha, ndio maana unaona nahofia. Sawa?
Niambie.
Mimi hii kazi nimefanya since tukutane, lakini nilitaka furaha yako iendelee kuwa. Unaona? Mimi
Furaha yangu inaendelea kukua aje na uniambie ukweli kwa nyumba?
babe, kusema ukweli na nataka nikuulize ukinijibu, sawa? Sikia. Before u argue, wacha nikuulize tu unijibu. Wakati ulikuja kwangu ulikuwa na kilo ngapi?
Nilikuwa miang.
Yeah. Ulikuja kwangu ukiwa na 47 kg, si ndio?
Aha.
Lakini saa hizi uko 79. Yeah.
Sasa hiyo inaingiana je nawe kufanya kazi ya mochari?
Ukweli ama uongo?
Ni jukumu yako.
Ni sawa.
Kunilisha vizuri, nikae vizuri. Ni jukumu yako.
Yes, si ndio?
Aha.
Na ndio maana nang'ang'ana. Kitu cha pili, mke wangu, ulinipata tukiwa bure, tukiwa hatuna chochote, si ni kweli? Lakini saa hii vile uko hivyo, juzi wazazi wako wakipiga simu nyumbani,
Unafaa kuniambia ukweli.
Ya, ukweli ni kwamba
Unafaa kuniambia ukweli, ni hivi na hivi, mke wangu ni hivi na hivi na hivi. Tufanye hivi na hivi na hivi na hivi.
Ya, nikuulize mke wangu, ni nini chenye sijawahi kuambia?
Eh? Hapana, mbona kuniambia ukweli? Nataka kujua mbona hujawahi niambia ukweli. Na hata kama unasaidia familia, na pesa ya maiti jamani.
Sikia.
Na pesa ya maiti.
Mke wangu, nikuulize, mtu anaye
Ushike maiti huko nje ukuje unishike nayo kwa nyumba.
Nikuulize mke wangu, na si kwa ubaya.
Inasaidia kweli?
Nyama yenye unakulanga kutoka mochari inakuanga hai?
Na mbona hujaniambia all along? Hata kama ni hivyo, mbona usiniambie?
Yeah. Mke wangu, umeshinda ukinikomplainia unataka nyama. Hiyo nyama inakuanga na uhai.
Hapana, hapana, hapana.
Yeah.
Nyama ya mochari?
Ah ah.
Nitajua aje ni ya mochari?
But si vile umekula kwa hii muda wote.
Nitajua aje? Ah, nitajua aje ni ya mochari?
Kama hujakufa,
Kama hujaniambia ukweli, umeficha ngapi?
babe, kama hujakufa kwa miaka 2,
Umeficha ngapi basi? Umeficha ngapi?
nifiche nini babe?
Umeficha ngapi?
Fanya aje babe? Mimi nakupenda.
Ah, wewe unipendi.
Na sikia, ni ukweli, ni ukweli nataka nikueleze.
Wewe unipendi. Wewe unipendi. Ningekuwa mapenzi ungeniambia ukweli.
Yeah. Ndio maana leo nimeamua hata sijui
Mbona leo? Mbona leo? Mbona sio hizo wakati zingine? Mbona leo tu?
Babe, sikia. Ni vile tu huyu jamaa sijui ilikuwa ni mashetani ilitokea ama nini, kakuja kutokea akashika simu zetu.
Ah, mimi sisikie anything. Sisikie anything.
Yeah.
Umenidanganya for long. So sijui ngapi umeficha huko nje.
Lakini babe,
Kumbe unaenda huko nje unashikashika maiti, unarudi kwa nyumba unanishika. Ha?
babe sikia.
Sometimes pia unipatie vizuri. Eh?
Babe sasa sikia.
Umeshikashika maiti huko, umeshikashika maiti huko, unarudi kwa nyumba unataka kunishikashika tena.
Haya, nikuulize.
Ha?
Babe, unataka kushikwa ama unataka kupangwa?
Zote, zote. Mimi ni baby girl bwana, zote. Nataka zote.
Kumbuka babe, unaishi kwa nyumba ya 20,000.
Mbona umenioa basi? Usiniambie ukweli unifiche.
Yeah.
Mbona umenioa?
Unaishi kwa nyumba ya 20,000, shopping yako ya mwezi sikia ni 30K.
Usiniambie ukweli uzidi kunificha. Ah, haimaanishi hivyo. Na pesa ya maiti. Na pesa ya maiti.
Hiyo si ni pesa ya MCA?
Usiniambie ukweli.
Haya, hiyo ni pesa ya MCA.
Hata kama ni pesa ya MCA.
Kumbuka hiyo kazi ya maiti tunatumia gloves. Yeah, tunatumia gloves, tunatumia mask.
Haimaanishi hivyo. Sijui unafanya nini huko ndani, sijui unafanya nini huko ndani the whole night ukienda hapo ndani.
Haya, ni sawa, lakini nikuulize, ushasikia maiti yako na mimba yangu?
Haimaanishi hivyo.
Haiga.
Haiwezi kuwa.
Ushasikia mahali maiti yako na mimba ya mtu bro?
Sijawahi sikia. Okay, in short, we madam, ulisema unaitwa nani?
Yeah.
Naitwa Mary.
Okay, in short we unatakaje? The guy is here. We unatakaje?
Yeah.
Angeniambia ukweli.
Nimefunguka
Mke
Angekwambia ukweli.
bro, nimefunguka
wangu, nilipata kazi ingine iko hivi na hivi na hivi and this is why nimefanya hivi na hivi na sijai kuambia. Angeniambia ukweli.
Bro, we mwambie mbona haukumwambia ukweli. Sababu pia we okay, mwambie tu mbona haukumwambia ukweli.
bro. Hata na wewe sijui hujanifanya vizuri though, lakini
Najua, but ni vizuri kujua mapema bro.
umekusudia umekusudia
Unajua angejua baadaye na angekuacha tu na maybe haunge. So better ujue na muongee muelewane.
bro. Nimemwambia unaona nini, hii ni family issue, lakini wacha nikueleze tu bro, si kwa ubaya. Mke wangu kwa wiki anakula nyama mara tatu, unasikia?
Mara tatu. Ehe. Yeah.
Juzi
Lazima nikule vizuri.
kuna dada yake mwenye anamfuata anasoma, unaona babe, ni mara ngapi nikilipa school fees, lakini sinalipa.
Haimaanishi.
So, hebu nikuulize.
Yeah.
Okay, nipe dakika tu moja nikusaidie kuuliza maswali. Wewe ni nini kinakusumbua wewe nao?
Yeah.
Kutosema ukweli. Hajaniambia ukweli all along. 2 years and a half is aha.
Okay, so sasa umejua.
Nimejua.
Sasa umejua nini kinakusumbua?
Nimejua ukweli. Ha?
Nini kinakusumbua?
So sijui ameficha ngapi huko nje. Hajai niambia. Kama kitu kama hii kazi yenye anafanya ananificha, sijui sasa ameficha ngapi huko nje, hawezi niambia.
So unataka kuambia nini na nini nyingine?
Mwaminifu kwa nyumba, lazima akuwe mwaminifu. He.
So jamaa si ni mwaminifu.
Si
Yeah.
Simu yake haikupata akichiti mahali popote.
mwaminifu.
Yes.
Kazi yake.
Hajaniambia ukweli ya kazi yake.
Madam, unaweza acha mtu sababu ya kazi anafanya kazi ya kuosha maiti.
Ya kazi.
Sijaniambia ukweli jamani.
Only that tu. Kuosha tu maiti ndio kitu inaweza fanya umwache.
Maiti hapana, maiti hapana, hapana, hapana.
Wewe unataka aje sasa?
Hapana. Hapana.
What do you want? Songa hapa usisongee kamera. That's why we say you stand here. Unaenda wapi? Yeye sio maiti. Stand here. So
Mimi namuogopa hata saa hizi.
Brother, brother sikia.
Anaweza kuwa maiti na sijui.
My dear, hata Biblia inasema sisi ni maiti wanaotembea, lakini wenye wako moja ni maiti wanaolala. Sasa siku moja pia utakuwa maiti unayelala. Tunakubaliana?
Amewahi kuosha?
Ni mara ngapi nikikuosha?
Mara mingi sana. Sijui kama natumia hizo mafuta za huko sijui.
Yeah. Lakini si bado una hiyo mapenzi imeivunjika.
Wewe unamwambianga osha babe mwili wako osha.
Yes. Yeah.
Okay.
Mimi sijafurahia.
Okay, wewe ndio unaishi naye kama bwanako. How do normally this man behaves, eh? Mkiwa naye kwa nyumba maybe akiwa amelala ama ameamka, huwa ana behave aje akiwa nyumbani?
Anaruka akili sometimes, anafikiria vitu zingine, anaota sijui nini, vitu zingine.
Anafanyanga aje?
Kuota tu vitu za maiti hizo, I don't know.
Wewe unajuaje anaotanga vitu za maiti?
Sinasikia tu. Unaweza feel.
Umai mshuku. Umai mshuku.
Sijai shuku kwa sababu sijawahi fikiria anaweza fanya
Ni kitu gani ameifanya kwa nyumba kibaya kenye ukashuku, mbona leo bwanangu amefanya hivi? Maybe akilala ama akiota ama kinini kimefanyika kitu kibaya kwa nyumba ukamshuku. Maybe ama ukajiuliza kwa akili yako.
Ilikuwa ndoto, I think so. Ilikuwa tu ndoto akaamka kama akikimbia kwa nyumba, yeah.
Ukamshika. Ulimshikia wapi?
So sikuamini inaweza kuwa hiyo ingine ama whatever. Yeah.
Bro, nakumbuka.
Ulimwambia nimekushika ukikimbia.
Mbona unakimbia? Mbona unakimbia kwa nyumba?
Bro, ndoto zingine huwa zinakuja bro.
Ulimuuliza hivyo?
Nilichikuta ndoto zinanikujia. Bana client anatoroka bwana. Na unajua maiti ndio client yangu.
Sasa wewe ambia bibi yako ukweli basi.
Nilikuwa nafuata kurescue kazi.
Yes.
At least nimshike nimrudi. Bahati mbaya kumbe nilikuwa kwa nyumba.
Sasa nitakuamini aje tena?
Mke wangu pole.
Okay, so wewe unataka aje as his wife unataka aje? Wewe ni bibi yake. What do you want? Ako hapa, wewe mwambie kenye wewe unataka. And your man is here.
Yeah.
Mwambie unataka aje. We are here to open up.
Afanye hiyo kazi ya cleaning yenye alikuwa anafanya kitambo, tuendelee kuishi.
Apate 13K.
Ya apate 13,000.
My dear,
Tufanye biashara yetu, tuendelee na maisha.
nakubaliana na wewe, lakini kama utanijibu haya maswali ni sawa, nitakubaliana na wewe.
Haya, muulize maswali.
Ni sawa? Mimi kwetu sina shamba. Si ni kweli? Si nilikwambia wakati baba na mama waliaga, mabro waliuza shamba. Mimi nilikuwa naishi na ango. Na ndio hii kazi nilikuwa nataka ninunue nayo nini? Nilikuwa nataka ninunue nayo shamba. Unaona? Na mimi by the way, wacha nikwambie. Siwezi poteza kazi. Siwezi poteza kazi.
Umezoea 60K and above.
Yeah.
Urudi 13,000. Hata madamu nikuulize wewe.
Yeah.
Sasa wewe unafanya kazi yako umezoea kupata pesa za juu. Mshahara wako uko 70,000.
Yeah.
Lakini ulikuwa unafanya kazi ya 10K.
Ina depend kazi gani, ina depend kazi gani.
Atuachana kazi ya 70,000 urudi kufanya kazi ya 10K.
Na depend kazi gani.
Na umeizoea. Kila kazi mtu huzoea.
Inanitisha hiyo kazi yake.
Haya. Bro, namuuliza swali. Babe, kama utakubali kutembea uji, juu sitakununulia nguo. Utakubali kunyoa, juu sitakusonga nywele. Utakubali kukanyaka chini, juu sitanunua viatu.
Ufanye kazi ya 13,000.
Babe, utakubali kufunga kwa wiki mara tatu. Juu chakula sitanunua kila siku, nitafanya kazi ya 13,000. Tutakubaliana. Nyumba yenye nilikuwa nalipa 20K, ninaenda kwa single room ya 1500.
Mrudi kwa ya 5K.
Bro, tulianzia 1500.
Hiyo nyumba inakaa aje 1500?
Si tulianzia 1500, babe. Hii nyumba ya mabati bwana.
Mlikuwa mnaishi kwa nyumba ya 1500.
Sasa hii tunaishi kwa 3 bedroom bwana.
Mnalipa 20K.
Na tuko na mtoto mmoja.
Mko na mtoto mmoja.
Yeah. Yaani imagine utoke kwa hiyo maisha urudi.
So, madam, unataka maisha ya chini, urudi kwa nyumba ya 1500.
Yeah.
It's better tuanze chini tena.
Okay, kazi ya kuosha maiti iko na nini? Sababu si eti yeye ndiye anaua watu.
Yeah. What is the big issue?
Umenisikiza? Sio yeye ndiye anaua watu. Eh?
Anatumia madawa, anafanya nini? Kwa ndoto?
Madawa gani anatumia?
Mimi siwezi jua. Siwezi jua.
Sasa madam, mbona umwekelee kitu hajafanya?
Hii Huu muda wote babe, hujawahi jua?
Madawa gani anatumia? Lakini sasa sijajua mbona mnasongea kamera yangu? Mlikuwa hapa. Rudini na ni wewe ndio unafanya tusonge. Rudi hapa, director anasema mnaingia ndani ya kamera. Rudi hapa.
Unaona mke wangu hataki kukubali ukweli. Na babe, nikuulize wewe hizo pesa zenye Otieno anakupeanga, zinaweza lipa nyumba, zinaweza kusonga nywele, zinaweza kununulia viatu?
Wewe unapewa pesa na Otieno.
Yeah.
Si ni ukweli?
Na si eti huyu anasema akupei pesa, anakupeanga pesa ama akupeangi pesa?
Si
Ananipatia pesa.
Na sasa Otieno nazo ni za nini? Hata kama ni kazi yako. Siku hizi hata mtu anaweza kulala na kazi yake. Yes, very, very, that is very true.
Hiyo
So wewe unapatana na kazini yako, unaomba pesa. Wakati mwanaume ako kwa kazi. Sasa kwa mfano, saa hii unapewa za mochari ndio. Acha niongee sasa pia mimi nitoke.
Ndio kama mwanaume
Saa hii unapewa za mochari utosheki nazo 60,000 and above. Saa hii unataka sasa upewe hizi za 10,000 za cleaning, sasa wewe si utaoleka nje sasa.
Imagine nampea hiyo pesa bado anaongezewa na Otieno. Bro, wewe utakubali hiyo?
Bro, mimi siwezi kubali ama nakataa kwa sababu mimi siwezi jui. Sasa uliza mke wako.
Bro.
Muulize kama atakataa ama atakataa.
Fanya aje? Mimi babe, wewe fanya, toa uamuzi. Mimi siwachi kazi.
Kama ni hivyo, unaishi kwa nyumba ya 3
Sikia.
Malizaneni basi.
bedrooms.
Yes.
Kwa na room yako, niko na room yangu. Hiyo ingine ni ya mtoto. Itakuwa hivyo, itakuwa sawa.
Mke wangu nikuulize, utakuwa wewe Yeah.
Separate rooms.
Will you be my mother in law in the house?
Itabidi.
Tukawane nyumba, utakuwa wewe ni mama mkwe.
Itabidi ukae kwa nyumba yako, kwa room yako, nikae kwa room yangu.
Fanya aje? Wewe tafuta mwanaume mwenye anataka kuishi maisha ya chini. Juu mimi nishaomoka. Ama aje bro? Atafute mwanaume mwenye anataka kuishi maisha ya chini.
Ya chini.
Mimi nishaomoka.
Na uwezi acha hiyo kazi.
Kazi ya mochari siwachi. Sawa?
Lazima uoshe maiti wewe.
Yeah, wewe enda uuze nyanya Enda huko utafute watu wanauza vibanda na wenye wanasukuma mikokoteni, sawa?
Na vitunguu.
Lakini mimi nitaishi maisha yangu kama kawaida.
Kawaida.
Kumbuka hii maisha yenye unadharau, kuna mtu mahali anaitamani.
Ni ukweli.
Kazi ya mochari sitaki.
Unaona kuna watu huko Kuna nani
Si ni kweli?
Unajua akae na hiyo kazi yake.
Unajua Malcolm?
I don't care who the
Unajua Malcolm? Malcolm anasema huko US alipewa mumama mshosho aanze kuosha. Akajipata ameanza kunyonja. Beta huyo anaosha maiti zimekufa. Na wale mbwanaka ameenda huko juu anaosha.
Bro, fanya hivi. Wacha nikutumie 20,000 tuone kama uta reverse.
Sitakataa pesa.
Haya.
Pesa sitakataa.
Ashakubali.
Ashakubali.
Kazi siwachi.
So bro, uamuzi wako ni upi?
Kazi siwachi.
Kama mwanaume
Kazi siwachi.
Uachi kazi. Akitaka ajitoe yeye mwenyewe.
Unataka pesa na hutaki nifanye kazi. Nitoe wapi? Mimi siwezi.
Kazi ingine.
Kazi gani?
Kazi ni mingi. Fanya biashara. Uza mashamba.
In fact, saa hii vile nafanya mochari, watu wa kwenu wakikuja itakuwa ni offer. Nafanya bure. Si ni kweli? Si, Yeah.
Ni ukweli.
Watu wa kwenu mimi imagine nitawatibu bure, hata gari watanipea bure. Si, ama aje bro? Yeah. My dear. Nakupenda. Nakupenda my dear. Nakubaliana tu na mimi.
Acha kunishika.
Bro, Umesikia?
Kunishika.
Watu wa kwao utafanya
Amesmile. Yeah.
So madam mume Jamaa mnaishi na yeye akiwa anafanya kazi yako.
Kuna offer.
Rudi madam, sijui mbona unapenda kwenda mbele.
Afanye tu kazi yake.
Hii kwenda enda yako ndio unatakanga tu kwenda wewe.
Yeah.
Dakika moja umeenda. Sasa wewe umtaki tena.
Afanye tu kazi yake. Atakuwa na room yake separately.
Lakini sasa bro, sasa mtaishi sasa
Ndio nimemuuliza nitakuwa naishi na mother in law kwa nyumba. My dear.
So akifanya hiyo kazi wewe sio bibi yake tena.
hii urembo ni pesa
Ni bwanangu as usual.
Yeah.
Sasa, mechi Mechi unampea ama umpe?
Lakini eh?
Kusema Unaenda kwenye room tofauti.
Separate rooms. Nikifikiria.
Kitu kinakuuma ni nini?
Eh?
Yeah. Kitu
Pale anaendanga kila siku usiku. Sijui anafanya nini huko ndani.
Sasa amekwambia anakuanga kazi ya kunini?
Yeah.
Maiti zinaingia, wanaingia na shift.
Nishajua lakini anafanyanga nini huko ndani kwanza.
Kwa hizo maiti.
Eh, siwezi jua.
Sasa mimi nimejua akili yako. Ni akili. Huyu bibi yako, sasa niongee very open. Anakushuku wewe unakula maiti. Hiyo tu.
Bro, sikia bro, nimemuuliza kuna ripoti iliripotiwa maiti yako na boli yangu.
Nothing else.
Haiwezekani hiyo.
Haya.
Haiwezekani.
So Haiwezekani aje?
Haiwezekani aje?
Unajua wakati
Sasa unashuku huyu anadhombodha maiti huyu.
Wakati Sikia.
Hatuwezi jua. Yeye anajua.
Bro, Bro, Wakati una accuse mtu na makosa, unakuwa na ushahidi.
Yeye anajua peke yake.
Si ndio? Ukisema mimi unanishuku na maiti, yafaa uonyeshe kesi ya pregnancy kwa hospitali. Si ni kweli? Yeah. Sasa kama hiyo kesi hakuna, my dear, sitaacha kazi.
Utaacha kazi.
Sitaacha kazi.
Na huo ndio msimamo wangu, na hiyo ndio sasa hii nikiacha hiyo kazi, sasa hizi uko na 79 kg, ulikuja na 47, utarudi 20. Sure. Unataka niwache kazi? Niwache kazi? Kazi siwachi, na ndio maana nitakulea vile juu nakupenda. Si ni sawa? Nataka nikwambie hivi, my dear.
Niambie.
Mimi nataka uniambie ukweli. Kama unanipenda kwa sababu ya pesa zangu ama unanipenda cha ukweli. Unanipenda kwa sababu ya kazi yangu ama unanipenda cha ukweli. Unanipenda kwa sababu ya vile nakuweka ama haya. Wacha nikwambie, mimi kazi siwachi. Sawa? Na kama unaona utaishi na mimi, fanya aje? Endelea kukaa na maisha yako ya umaskini. Mimi sikai maisha ya
Okay, so bro, sasa tumaliza bro,
Sasa unaenda wapi?
brother.
kidogo tu bro.
Hatujamaliza.
Bro usikasirike.
Sikia.
Dakika tu moja tu.
Umeniacha aje?
Okay, madam kuja tu kidogo tu. Madam kuja tu.
Siwezi kaa na mtu mwenye hana future. Sawa?
Naelewa hana future.
Bro, sikia.
So bro, nataka tu useme hivi. Okay, ndugu yangu nisikize tu. Bro, mumeeleza sikatai una hapo kwenda.
Bro.
Nataka tu malizane na hili. Okay, uamuzi wako ni upi kwake?
Bro bana.
Mwambie tu ajue uamuzi.
Kazi siwachi.
Mhm. Na umeniacha ama?
Umekubali ama ukubali?
Eh?
Kazi siwachi. Tutaendelea kuishi ama hatuendelee?
Separate rooms.
Fanya aje?
Mhm.
Wewe kaa na hiyo separate room yako, na kazi mimi siwachi, nitaendelea na kukaa na maisha yangu. Nitatafuta watu wenye wanataka kuomoka. Baki na maisha yako. Mmezoea kukaa kama watu wa vijijini.
Sawa na Mungu kombo.
Nipe mic basi sasa wewe uende. Nipe mic yangu. Umebaki na kitu ingine ya mic. Nipe, kuna kitu imebaki hapa kwa kifuli. Kwa nini? Madam. Madam. So wewe unataka aje? The guy is there na amekuacha. Ndio huyo ameenda.
Si aende tu. Aende tu, hakuna shida.
So wewe uko tu sawa.
Eh, nitakuwa single mother.
Sababu ya mtu anafanya kazi ya maiti, ya kuosha maiti.
Eh, nitakuwa single mother.
Unaweza tuambia tu reason ni ya kufanya hizi zote ni gani? Reason ni gani?
Simwamini tena kwa maisha yangu tena.
Umwamini kwa nini?
Simwamini kwa sababu kitu kama hiyo hafai kunificha.
Hafai kukuficha.
Yeah.
So umefichwa tu kitu yenye angefaa kukuficha.
Nimefichwa. Eh, angefaa kunificha.
Ni sawa. Hiyo ni yenu basi. But nataka ni find time niongee na wewe kidogo. Maybe kuna maana ingine ficha. Enda tu pale, kama nitakuhitaji nitakwambia. Enda tu pale. Mimi nimesema thank you whichever time you've been watching at Kito Smart KE TV. Utatuelezea uamuzi wa jamaa ni upi? Sababu dem anainsist jamaa aache kazi na baada anamshuku kwa vitu zingine. As you a lady or a man, unaweza fanya venye jamaa amefanya ama venye mwanamke amefanya, sababu huwezi acha kazi sababu ya kama umezoea kufanya kazi yako, huwezi acha kazi kwa sababu unasukumiwa na mtu na the same same person ndo mnaweza kula hizo vitu na yeye. So kama jamaa amefanya uamuzi mbaya, basi comment down there at Kito Smart KE TV, na kama amefanya uamuzi mzuri, still you can comment down there at Kito Smart KE TV, utuambie wazo lako ni lipi. I think I can find time or I can create time for now ndo tuweze kukaa chini tuongee na mama kidogo. Maybe kuna vitu zake zingine fiche, ama kuna mambo maybe ameweza kuogopa mzee akiwa ndo maybe aongee akiwa peke yake, sababu jamaa amesema aende na aende, so ujua anaenda kumtolea vitu kwa nyumba ama anaenda amfanyie nini. Ila mimi sina lingine, mimi nimesema thank you na tupatane next time. Bye bye.